Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Pretty Kind?
Bwana fresh.
Mzima. Last time tumepiga story na SamMisago, ulituambia kwamba kazi soon, bado hatuja tunaona kimya, imekwama wapi?
Sio kwamba imekwama, unajua kila kitu ni mipango. So unaweza ukatoa tu kazi, yaani lazima unakuwepo na mipango. Kila kazi inakuwa na utaratibu wake. So lazima uandae mazingira mazuri ya kuweza kutoa kazi, uweze kujipanga vizuri.
Okay. Baada ya kufanya ngoma na Gigy Money na ikafungiwa kukaenda mambo ya hapa na pale, ukaribu wako na Gigy Money kama umepungua hivi, nini shida?
Hapana, ni kila mtu yuko busy kwa sababu sisi mtoto wa kike, alafu sote sisi ni wasanii. Kwa hiyo kila mtu yuko busy na shughuli zake. Hamwezi mkakaa mnagandana mnafuatana, hapana. Hata kama mmefanya kazi mmeshirikiana, lakini lazima kila mtu aendelee na shughuli zake kama kawaida.
Okay. Hapa juzi kati ulipost picha, I mean, picha yako na ukaisindikiza na caption kwamba kuna watu sijui wanatongozana huko kwenye giza, lakini wanavyokutana na matatizo wanayaanika stories hapa na pale kutafuta kiki, na hii moja kwa moja ikaonekana umeipeleka kwa Gigy Money baada ya yeye kuachana na Moje. Hii pia imekaaje?
Eh?
Imekaaje hii?
Hapana. Unajua afu watu wamekuwa wakiniuliza sana swali kwamba nikuwepo namuongelea Gigy. Hapana, sio kumuongelea Gigy kwa sababu situation ambayo anaipitia anaweza akaipitia mwanamke yoyote. Hata mimi niishie kuipitia, so siwezi kumuongelea Gigy kwa sababu mimi sina beef na Gigy na sina ugomvi wote na Gigy, unaona. Niliandika tu kwa sababu kusema pale nisema kwamba unaweza labda ukawa unaposti, yani unaposti viatu, unajua. Na nilikuwa simlengi Gigy, ulikuwa unaposti viatu, mara sijui vidole, nilikuwa simuongelee Gigy. Yaani ni vitu ambavyo vipo kwenye maisha yetu ya kila siku, wala nilikuwa simuongelee Gigy.
Okay. Lakini pia kwenye hiyo hiyo kuna post yako nyingine pia ukatoa ujumbe mrefu kwamba sijui mambo mama Kijacho, punguzeni pressure na haya na haya. Pia hii ikaonekana kwamba bado unamlenga Gigy Money. Kwa nini unahisi kuna trends za wewe kuonekana kwamba post zako nyingi zinamgusa Gigy Money?
Yaani watu wanafikiria tu hivyo, lakini nilivyosema Makijacho nilikuwa najiongelea mimi mwenyewe.
Okay. Which means wewe ni mama Kijacho.
Yeah, naweza nikawa nilikuwa najiongelea kwa sababu ni jambo la nilikuwa najiongelea mimi mwenyewe, nilikuwepo sijamuongea, yani sijamlenga Gigy, nilikuwa najiongelea kwa upande wangu kwa sababu niliona matusi kwenye account yangu, watu wana comment, nikasema jamani, naomba mnipunguzie kidogo kwa sababu mnaweza mkanipa pressure, mkapata kesi ambayo Mwenyezi Mungu akalaumu, kwa sababu mnaweza mkanisababishia matatizo, kwa sababu mimi hali yangu naijua. Kwa hiyo ndio maana nikaongea vile.
So good news ni kwamba Pretty Kind soon anapata mtoto.
Yeah, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Na baba
Baba ni mwanaume, kwa sababu sasa kujipa peke yangu ni mwanaume,
wa mtoto ambaye pia hutaki aone ajulikane.
ni star, atajulikana tu wakati ukifika.
So soon.
Yeah.
Okay. Zili trend pia story mtandaoni kuhusiana na wewe kumtaka Diamond Platnumz na kusema kwamba utamtoa soon, Hamisa Mobetto to this place ambaye yuko. Hii iko serious kiasi gani?
Unajua sisi wa Tanzania tuna kitu kimoja, tunaongea sana, tunaongeaongea sana, alafu mtu anaweza kaongea kitu wakichukulia tofauti, unajua. Yaani wanategemea niseme kwamba namchukia Diamond. Kusema unampenda mtu, yani sio kwamba ni kitu kibaya, unaona? Au kusema unamkubali mtu sio dhambi. Nishasema sio dhambi na wala sio kesi. So mimi naona watu wanatukana, wanasema sijui nataka kumtoa si Hamisa chini na Hamisa labda natafuta kiki kupitia Hamisa. Siona kiki ambayo Hamisa anaweza akanipatia. Naona labda kwamba kiki gani anaweza kunipatia Hamisa? Hamisa yeye sio Mungu. Haiwezi akasema eti kwa sababu eti na eti namuongelea eti yeye. Mimi nimesema nimemuongelea Diamond. Sijamuongelea Hamisa, unaona? Na ukiniuliza swali mimi lazima nitakujibu, unaona? So ninapouliza swali ninavyojibu mtu anachukulia kama labda nitaka nimuongelee mtu fulani. Hapana. Mimi nimeongelea mtu. Kusema kumkubali mtu sio dhambi jamani.
Na ushawahi kumwambia pia Diamond kama unamkubali?
Kwa nini unamchukia? Kwa nini unamchukia binadamu mwenzio?
So ushawahi kumwambia?
Tumeombewa upendo, lazima tupendane. Maisha yenyewe ni mafupi. Huwezi ukajua kesho na kesho kutwa. Huwezi ukasema kwamba Pretty Kind anasema okay, mimi namchukia Diamond au mimi nakuchukia wewe. Kwa nini nikuchukie? Tumeombewa upendo. Kwenye Biblia penyewe upendo upo, umeandikwa kabisa. Kwa hiyo ni hali ya sisi kupendana, sio tunachukiana, hapana. Tusambazeni upendo. Maisha yenyewe mafupi sana.
Unawishi siku moja kuja kuolewa na Diamond Platnumz?
Ah, jamani. Hivi vyote vinatoka wapi jamani? Eh? Bwana yeye, vitu vinatoka wapi? Mbona vitu vinakuwa vingi sana jamani? Nikwambie kitu.
Huwezi kusema nataka kuoa ni labda kuoa na mtu fulani kwa sababu jamani tunatoka bwana, badilisha, naomba unipe swali jingine tafadhali please.
Alright, baada ya hizi trend kwamba oh sijui unatamani kuja kuolewa na Diamond Platnumz ku trend sana, moja kati ya comments ambazo nilikutana nazo na nikawish kukuuliza ni kuhusiana na watu kusema kwamba kuna tetesi za Hamisa Mobetto kupigwa na mama yake Diamond. So kama wewe una wish kuja kuolewa na Diamond, umejipanga vipi kukutana na vipigo vya mkweo mama Diamond?
Jamani vipi? Ah? Unasema nini?
Umejipangaje
Kuhusu
kukutana na vipigo vya mama Diamond mkweo?
sasa, jamani, mbona ile swali linajirudia jamani? Mbona mimi bwana. Bwana. Mimi sijui kwanza bwana, sijui bwana. Niulize kitu kingine bwana, mimi sijui.
Hivi yani mtoto wa kike anapokuwa anakutana na trends, au wewe mtoto wa kike unapokutana kuwa kuna trends za mtoto wa kike mwenzako kupigwa na mkweo, una react vipi kwenye story kama hizi kama mtoto wa kike?
Okay, yani kwanza, yani huwezi ukapigwa pasipokuwa na sababu. Unaona? Huwezi kupigwa pasipokuwa na sababu, utakuwa kuna sababu zimefanya upigwe. Ukiwa na mdomo sana, kwa sababu unajua kuna asili fulani ya wasichana wembamba wanaongea sana, midomo sana. Wanawake mambo na fupi wana ai, Mungu wangu jamani. Yaani kuna asili fulani hivi mtu unakuta anaongea sana na mdomo sana. Yaani inatokea kwa sababu mtu mzima na yaani sijui kwa sababu naongelea tu, umeniuliza swali. Kwa unajibu kama ulivyoniuliza. Sometimes inatokea labda unakuta mtu anaongea sana, anajifanya anajua sana. So inabidi kidogo afundishwe kwa sababu kuna mtu mwingine kwa kufundishwa kwa kuelekeza hawezi kuelewa. Kwa inabidi kidogo akolee kidogo aende kwenye mstari. Wakolee tu, hamna shida.
Una ukaribu gani na Diamond?
Hapana. Jamani, hilo swali mbona hilo swali. Ha?
Ukaribu wako na Diamond?
Hapana.
Una ukaribu wote?
Yes.
Okay. Uliposti pia picha kupitia mtandao wa Instagram na ulikuwa umeshika Bible na ukaandika maneno marefu kwamba duniani sijui tunaishi na nini na nini. Umeokoka
Unajua nikwambie kitu? Kuna kitu fulani ambacho kinaniumiza sana every day, morning to evening, kwa sababu kuna kitu ambacho huwa na feel hata kulia. Unajua kuna niliposti kwa sababu kipindi kile alivyofariki Agnes Masogange. Yaani kile kifo kikweli kilinitouch sana, sana sana. Yaani kiliniingia sana, yaani sana sana sana. Na nilikuwa naumwa, lakini siku nilitoka nikaenda Leaders, nikakuta ameshaondoka. So siku vile vile kwenda kuaga nikataka kwenda, sema nikawa nimechelewa tu kwa sababu nilikuwa naumwa. Yaani kile kifo kimeniumiza sana, yaani nimeumia sana, unajua. Alafu ukiangalia ni kijana bado mdogo. So nikapo ninafikiria, najifikiria mimi, ninafikiria na watu wengine, unaona? Kwa sababu sasa hivi kuna hivi bado wasichana wadogo tunakuta msichana afiki mbele. Yaani mtu anachezea maisha yake, unaona? Mtu anaamua kuwaste maisha yake kwa sababu ya vitu fulani, unaona? So ndio maana niliandika ile, ilitoka ndani ya moyo wangu, unaona? Yaani kuna watu ambao wana waste maisha yao, mtu ana waste maisha yake tu anafanya I'm going to do this. Yaani pasipo kufikiria kesho yake itakuwa vipi, unajua? Unaweza ukawa na marafiki like 100. The end of the day unakuwa uko peke yako, unakuwa uko alone. Unaona? So kuna mtu anakuta ana waste maisha yake. Ile kitu kilinipain sana, nikafikiria vitu vingi, nikafikiria background yangu. Alafu nikajiona nilifeel sana, yani ilinitouch, ndio maana niliandika vile. Alafu mimi ni mtu wa Mungu sana sana sana.
kwa sasa hivi kanisani?
Nasali kila Jumapili. Alafu kusali sio mpaka uende kanisani. Ni imani yako, unaweza kukaa sehemu yoyote ukaweza kumwomba Mungu na akakusikia. Ni kutoka ndani ya moyo wako. Mtu anaweza kaenda kanisani every Sunday, lakini akawa ni mtu fulani ambaye anasali tu yaani haitoki ndani ya moyo wake. Unaona? Ndio hivyo.
Uliachia ngoma yako na Gigy Money na ikafungiwa, bahati mbaya zaidi video yake ikafungiwa. Imekudisappoint kwa kiasi gani kwenye career ya muziki, especially kwamba ndo ulikuwa unaanza?
Kiukweli imeniumiza, imerudisha nyuma sana kwa sababu unapofanya, yani kiukweli unapofanya video unatumia pesa. Unawekeza pesa, unafanya audio japo audio sio pesa nyingi sana, unawekeza pia pesa. Video is a lot of money we use to shoot. Na kuweza kupush ngoma yako iweze kwenda vile vile unatumia pesa. So nilikuwa tayari ngoma ishaenda, ishatoka. Yaani kama vile like mwezi mmoja ndio ile sasa nazidisha nguvu ya kuipush nikafungiwa. Mimi si kwamba nimekula hasara. Mimi ni mfanyabiashara ambaye nimekula hasara. Unaona? Nilitegemea kwa jambo moja moja ingeweza kufikisha sehemu fulani, lakini ndio hivyo nilimshikisha Gigy, nilitumia pesa pia. Kwa hiyo nimekula hasara, imenipa hasara kubwa, lakini huwezi kujua kesho, lakini kile kinachotokea kinatokea kwa sababu.
Kitu kishatokea huwezi ukasema kurudisha nyuma. Kwa unamshukuru Mungu, unajipa moyo, unasema one day yes.
Speaking of Gigy Money, ni rafiki yako na sasa hivi anakumbana na what do we say, anakumbana na trends za kuhusu kwamba ameachana na bwana wake, sijui bwana wake alikuwa anamnyanyasa na vitu kama hivyo hapa. Kama rafiki yake alishawahi kukwambia kwamba anakutana na challenges kama hizo? Kama hajawahi kukwambia chochote cha kumwambia juu ya kitu ambacho anakiface sasa hivi?
Gigy sio rafiki yangu, ni mshikaji. Unajua tunafanya kazi pamoja, ni mshikaji. Sio rafiki yangu kama anaweza akaniambia stori zake au naweza nikaongea labda uongo kumwongelea uongo, hapana, siwezi kumwongelea uongo kwa sababu hajawahi kuniambia stori zake. Nimeona kama vile ulivyoona kwenye mtandao pia vile vile mimi nimeona. Ni kitu ambacho kina pain anachokiandika, lakini kama ni cha kweli kina pain kiukweli. Hawezi tu, yani hawezi tu ku calm down first kwa sababu kila kitu kinatokea kwa sababu. A calm down first then afikirie nini anaweza akafanya, lakini akichukulia ile hasira au akawa anafanya vitu kwa ajili ya kitu fulani kumuonyesha mtu kwamba nataka nifanye hivi, itakuja kumuumiza yeye. Kwa sababu unakuta labda watu wanamzunguka atakuwa anamwambia okay do this do this, but the end of the day anakuwa yuko alone, unajua. Na kuweza kuwa na mazingira mazuri kwa ajili ya yule mtoto. Ni hicho tu, na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu tu amwepushie mitihani, kwa sababu ni hilo lilomkuta Gigy linaweza kumkuta mwanamke yote. Unaona, na situation anayoipitia, kwa sababu swala la mapenzi usiliingilie sana, kwa sababu kuna kesho na leo wanaweza wakapatana tena. So uko umebaki macho yako chini.
Na umetusanua kuhusiana na wewe kuwa Mama K, Mama Kijacho, na wewe umejipanga vipi kukutana na situation kama hii ambayo anakutana nayo Gigy Money in case kama imekutokea, umejipanga vipi kukabiliana nayo?
Swala la Mama Kijacho sio Mama K, sio wa nani? Swala kama hilo huwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Huwezi kusema kama mimi ikitokea hivi nitafanya hivi, kwa sababu hujui itatokea kwa nini kwa wakati gani. Na unachotokea tu saizi ni, yani chochote tu saizi ni kusema kama Mwenyezi Mungu lolote litakalotokea pale pale nitajua nini cha kufanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu atanipa nguvu na hekima jinsi ya kuweza kulitatua. Siwezi kusema sasa hivi najipanga vipi kwa sababu sijui. Ninajua ni Mungu. Naweza nikalala labda nisiweze kuamka, unajua? Kwa sababu anayetupangia maisha ni Mwenyezi Mungu. Kila tunachokipitia Mungu anakuta amekipanga, unatakiwa ukipitie. Yeah.
Okay, na baba wa mwanao mtarajiwa ni mwanamuziki, mkulima, anafanya kazi gani?
Kama mpenzi tu ni msanii.
Wa
I just know ni msanii. Ipo atakuja kuongea mwenyewe wakati ukifika.
at least tutuambie anafanya muziki, maybe anafanya filamu.
Ataongea mwenyewe wakati ukifika. Yaani ataongea tu mwenyewe kwa sababu atakuja mwenyewe kuongea. Yaani si naomba nisiongee, atakuja mwenyewe kuongea kwa wakati wake. Nini? Na kitu kingine ninaona kwamba labda nikiongea tu kwa upande wa watu Tanzania, kwani kwa watu tu labda mashabiki watu fulani. Mimi sikuongea kwamba kumkubali mtu, niliongea kwa nia mbaya, unajua, na connection wanaongelea sana vigodoro, wanasema mbona uko hivi? No. Unajua naona hii biashara inafanyika sana ya vigodoro. Kwa hiyo na pia inastiri sana watu wengi. Yaani na hapo watu viburi na hapo watu jeuri. So naomba timu vigodoro jamani, naomba sana sana muweze kuniacha kwa sababu mnaniandama kwa kitu ambacho mimi sijawafanyia kibaya au labda siongea kwa nia mbaya. Na siwezi kumwogopa eti mtu fulani. Eti kwamba yani ni moto sana nisijibu kwa sababu eti ni fulani. Mimi simwogopi mtu kwa sababu ni fulani. No, nitaongea, nitajibu kwa jinsi ninavyoweza kuulizwa. Na kitu kingine wanakupa na comment kwamba labda nikiposti picha, kwa sababu nilikuwa nimefungiwa kwa sababu ya mavazi. Nikiposti picha mtu anakuambia labda nimevaa kama ni singlet, nisivae. Hapana, mimi ni Mkristo sio Muislamu. So dini yangu inaniruhusu kuvaa. Naweza nikavaa labda kama ni nguo labda iko wazi, labda kama singlet, unakuta mtu anaongea na comment kitu cha ajabu. Mimi ni Mkristo alafu pia mimi ni msanii. Unajua? Kuna sehemu nitavaa hivi, kuna sehemu nitavaa hivi. Mradi tu sijakaa uchi, sijafanya nini. Ni hivyo yani.
Kuna sheria ya mwaka 2015 ambayo hii iko very strict kwa watu ambao wanapost videos na picha kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kukutana na sheria hii, imebadilisha kitu gani kwenye post ambazo unapost sasa hivi Instagram?
Yaani licha kabla hata ile sherehe haijapita, nilikuwa sherehe nishaji kwa sababu nilikuwa nimefungiwa. Kwa hiyo nilivyokuwa nimefungiwa nikaangalia kitu gani ambacho natakiwa nisifanye. Nilipokiangalia nikaangalia ni hiki niki natakiwa nisifanye, basi nika stop. Kwa hiyo hata kama sasa hivi nikiposti na post picha ambayo najua hazitaniletea madhara. Na pia ni kwa faida yangu mimi mwenyewe kwa leo na kitu, kwa sababu unapokuwa unafanya kitu fulani, yani uweze kutengeneza brand ambayo ni nzuri, ambayo itafanya tuweze kukuheshimu. So unakuwa na brand fulani, unajibrand kwa system ambayo utaheshimiwa kwa kila mtu. Lakini comment za Instagram huwezi kuziepuka, matusi huwezi kuyaepuka. Hata kama ukifanya mtu atukanwa tu. Unaona? Hata kama bado ningesema namchukia Diamond bado ningetukanwa. Sema nampenda natukanwa. Nampenda Zari natukanwa. Sasa nifanye nini nitakachowafurahisha wao?
Usema unampenda Hamisa.
Kwa nini nimpende? Why? Yaani huwezi kulazimisha kitu ambacho unachokitaka wewe au kwa sababu unamkubali mtu fulani nimkubali. No, mimi ni Pretty Kind, wewe ni wewe. Siwezi yani. Yaani ninachofanya ni kile nafsi yangu inachoniambia nifanye. Nasema nampenda Zari. Kwa nini hawajaongelea? Wanaongea kwa sababu nimeongea si vigodoro kuhusu Hamisa. Mimi sikusema, nasema tu wanawake wanavaa vigodoro. Na ni wengi wanavaa. Labda ananitukana ananiambia sisi tuache. Hatuna tofauti, mimi hatuna tofauti yoyote, unajua? Hatuna tofauti, labda yani tu labda tu ni maisha. Unaona? Hatuna tofauti yoyote, labda kwamba labda hakuna anachonizidi, labda anachonizidi ni watoto. Serious. Hatuna tofauti yoyote, yani ninavyopata matusi sijui ni yani kwanza sijamuongelea mimi kwa ubaya. Na niliuliza swali kabidi nijibu, yani jinsi ambavyo nilikuwa nimeuliza. Yani hatuna tofauti yoyote. Si mara yuko hivi. She's nothing to me. Yani hana chochote cha kunisaidia mimi kwa kweli, hana. Hana msaada wote kwenye maisha yangu, hana msaada wote na hawezi kuja kunisaidia kwa chochote kile.
Umesema hakuna anachokuzidi zaidi ya watoto.
Yes. Anazidi nini sasa labda? Life. We have the same life. Ananizidi nini labda mwili, shape? Hamna anachonizidi. Mimi sio fake, I'm not fake. If you see me, I'm not fake. Mtu ananijua face to face, mtu ananijua kabisa hivi sio kwenye mtandao, I'm not fake. Mimi sio fake yani. Alafu sasa unaweza kuona kwenye picha kwa sababu labda mimi sifanyi makeup, labda sijibinui, si no, I'm not fake, I'm real.
So Hamisa is faking.
Some of them, they are so fake, all of them. Many girls, they are fake. They just fake life, they are fake everything.
Even Hamisa is faking.
So many people, they are fake. They have fake life, fake things, fake everything. Huwezi ukacompare na mimi, naishi maisha yangu. Nini ndio maana mimi hata kama ukiona picha zangu kuta labda niko kwenye mahoteli, no. Niko nyumbani kwangu every time. Nikipost na post sehemu ambayo nilionayo na uwezo nayo. Unajua? Siposti mara niko hivi, no. Yaani siishi maisha kutaka kupambana nifikie na mtu fulani. Naishi maisha yangu. Najua one day nitafikia sehemu nataka kufika. Yaani najua tu kwamba ipo siku moja nitamiliki vitu vizuri, nitamiliki magari nataka, yaani nitamiliki vitu ambavyo nataka kuviona, lakini sio nione sasa hivi ni fake. Nikifake itaniumiza mimi mwenyewe. So me, I'm not fake.
So you don't fake. Mashabiki zako sasa hivi wanakutazama kupitia SamMisago, chochote cha kuambia?
Nachotaka tu kuambia kwamba wasichukulie hivyo vinavyoendelea kuongelewa sasa hizi, wavichukue. Wachukulie Pretty Kind. Pretty Kind ni mtu fulani ambaye ni mpya. Pretty Kind ana maamuzi yake binafsi. Pretty Kind ni mtu ambaye ukimwambia kitu kistaarabu anakusikia. Pretty Kind ana akili sana. Pretty Kind anajua ku yani na subiri tu, kuna kazi zangu nitatoa. Anasema kwamba aha, kuna kitu kingine anasema kama ni kiki. Mimi sina kazi natoa sasa hivi karibuni. Na wala sio kiki. Hamna kazi ambayo watu karibuni. Kama kiki ni lesi, basi nyinyi tengenezeni kiki. Tengeneza afu na wewe tukuone kama unaweza. Ndio hivyo tu.
Asante sana kwa time yako.
Thank you.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.